Ni kuzimu, ni kwenda jehanamu. Heri ukumbuke ya kwamba uliumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, na Mungu alikusudia mema kwa ajili yako. Ukumbuke kwamba hilo linapita, wala halitakaa na wewe katika siku zako zote, linapita na utakuja kukutana na Mungu siku nyingine tena, wakati umekata roho, wakati unaondoka katika mwili, utakutana naye wakati huhitajiki kwenda kwenye uzima wa milele, unakwenda motoni, kwa sababu uliona magumu yaliyoko mbele yako, uliona uzito ulioko moyoni, uliona uliyokutana nayo, ukakubaliana nayo, ukaamua kuwa nayo, ukaamua kukaa pembeni, ukaamua kwamba siwezi kuyavuka kwa sababu tu ni mazito, ni magumu, yamekuchanganya, ukaamua ukaachia kwamba lile kumbukumbu la kwamba kuna uzima milele, kumbukumbu ya kwamba kuna Mungu awezaye, kumbukumbu ya kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka limeondoka, kumbukumbu ya kwamba ulipopakanyaga kuna maisha yanakuja tena, kuna uzima unakuja tena, kuna hatua inahitajika tena. Hey, haleluya! Ninaomba nikukumbushe kwamba, naomba ukumbuke, tusaidiane kukumbushana na ukumbuke kuna maisha baada ya maisha, kuna majaribu baada ya majaribu, kuna vita baada ya vita, kuna mzigo baada ya mzigo. Na hutakataa wala utaachwa, kwa sababu ni mwanadamu, ni mtu tu. Bado uko duniani unapita, bado utasikia mengi, utaona mengi, bado utajaribiwa na mengi, na linalohitajika hapo ni wewe kukumbuka kwamba ni nani awezaye, nani atanishika, nani atanibeba, nani ataniokoa katika hili, nani ataniangalia katika maisha mengine ambayo natakiwa niyaendee tena. Horabo shantarabo saya. Nani? Nani? Mawazo ya mwanadamu ni ya mawazo ambayo hayawezi kuwa na kiwango cha kumfanya aone maisha baada ya maisha. Lakini mawazo ya Mungu anasema anatuwazia mema, na kila itwapo leo anatamani hatua zetu azione na azitazame. Na kila itwapo leo alijua jaribu lako kabla hujalifikia, alijua vita yako kabla hujafikia. Petro anasema simjui huyu wala si hujawahi kuwa naye. Akawa anatamka kukataa na kukana. Wewe naomba ukumbuke. Na baadaye alipokumbuka jogoo amewika, alilia. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Nakuuliza tena, wewe unasemaje? Unaendelea na kumkataa Yesu? Unaendelea na kulani kwamba umjui? Unaendelea kuangalia maumivu ulionayo mbele yako? Unaendelea kuona mauti iliyokuzunguka? Unaendelea kuona maadui waliokuzunguka? Unaendelea kuona ugonjwa? Naomba nikukumbushe, ugonjwa unapita, maisha yanapita, maumivu yanapita, mateso yanapita, lakini utamkuta yeye Bwana wa haki atasimama mbele yako, atakugawia fungu lako, na hilo fungu ni la mauti ya milele na milele. Kabla Yehova hajageuza shingo, hajageuza kukuacha, naomba kumbuka. Kabla Mungu hajakuacha kabisa, kumbuka. Kabla hujafa, kumbuka. Kabla hujaingia kwenye dimbwi na kumalizika, kumbuka. Lia mbele za Bwana na kumwambia Mungu, nisamehe, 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 nisamehe. Haleluya, nisamehe, nirehemu, nipe badiliko moyoni mwangu, nikupokee Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu, na Mungu atakusaidia kukuleta katika maisha yanayokustahili kwa wakati na majira. Njooni kwangu wote mnaolemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Yote aliyamaliza Yesu pale msalabani, akasema imekwisha. Daudi mtumishi wa Bwana anasema nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Linalotuhitaji kwenye mashimo, Tuliyoyaona yaliyotutisha, ni kukumbuka kwamba hata hapo bado ni neema. Huwa nasema mara nyingi, nilipokuwa najifunza mambo ya jeshi, niliambiwa hivi na mkufunzi wangu kwamba mara nyingi mtu ambaye anasikia risasi wakati wa vita, maana yake huyo hajafa, ni mzima, amepona, yu hai. Na ndivyo anavyotakiwa askari anapokuwa vitani aelewe kwamba hili risasi nimelisikia, mimi ni mzima, niendelee kupiga mbio kwenda mstari mbele kwa mbele kupiga vita. Sasa kama unaona maumivu, kama unaona majuto, kama unaona uchungu, kama unaona kwamba umekabiliana na jambo zito kama alivyokabiliana nalo mtumishi wa Mungu Petro, unahitaji kukumbuka kwamba kumbe mimi ningali hai, kumbe ni mzima. Ndio maana hisia ni nzima, ndio naliona jaribu, naona mambo magumu mbele yangu. Manake kuna maisha yanayokuhitaji uyakubali, na maisha hayo ni pamoja na Bwana, pamoja na Yesu, pamoja na nguvu za Mungu. Karibu sana uelewe sentence hizi kwamba utisho unaouona mbele yako, kama ukikumbuka utaondoka, kama ukikumbuka utapona, kama ukikumbuka utalia mbele za Bwana na Bwana ataleta maisha mengine. Petro baada ya hapo akaendelea, baada ya kulia na kujuta kwamba nimekumbuka, nimemkataa Yesu. Baadaye alipokuja kujazwa Roho Mtakatifu, alikuja kuwa mhubiri mzuri sana. Anawaambia mliyemtesa, mliyemuua, ndio tunayemhubiri leo. Na wewe yawezekana ni chombo kizuri, ni mtu mzuri, na unayajua mazuri, na ulijua uzuri wa Yesu Kristo, na ulijua wokovu, na ulijua mamlaka ya kiungu, na unajua umeletwa duniani kwa makusudi na mpango wa Mungu. Unajua lililokulemea likutoke leo kwa jina la Yesu. Lililokushika likutoke leo kwa jina la Yesu. Msiba wako ukutoke leo kwa jina la Yesu. Mauti unayoiona mbele yako ikutoke leo kwa jina la Yesu. Utisho unaouona, uongo uliotangaziwa, na yote yaliyokuzunguka, na yote yaliyokukaa, na yote yaliyokufanya usione mwelekeo, uone ni hapa basi, yote nasahau, yote nayakataa. Nasema urudi tena kama mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, uliyekusudiwa na Mungu, amekuheshimu, na ndio maana hujafa. Umefanya mabaya, bado hujafanyiwa mabaya, bado kuna neema, bado kuna rehema. Hey, sahau, kumbuka, mwangalie Mungu tena kwa upya. Yawezekana wewe ni mtu wa maana kama Petro, lakini umechanganyikiwa na hilo lililokukuta. Wewe ni mtu wa maana kama Petro, lakini umeguswa, unaona haiwezekani kuendelea kuyaona damu hizi, mambo haya, makafara haya niliyoyafanya, mambo magumu niliyopitia, nimeapa, nimetenda dhambi, nimeharibu watu wengi, nimeua. Haleluya. Nimefanya mengi mengi, paka unaona giza, paka unaona uchungu, paka unatamani uondoke nchi, paka unatamani kama ingeliwezekana unywe sumu ufe. Hapana, hapana. Kama unanisikia, kumbuka Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, ikiwa ni pamoja na wewe na yale uliyokabiliana nayo. Mungu ni Mungu wa msamaha, Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu mponyaji. Karibu, karibu kwa Yesu, karibu Keko Magurumbasi. Ukifika Keko Magurumbasi utakiona kibao pande, kama ukitoka Mbagala Tandika au Temeke pale Keko, ukishuka.